Hey, mambo vipi? Pengine na wewe ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanajiuliza tofauti iliyopo baina ya hacker, cracker na ethical hacker ni ipi? Sasa leo video hii ni video ambayo nitakupatia majibu na kuweza kujua tofauti iliyopo baina ya hawa watu watatu, cracker, hacker na ethical hacker. Kuna tofauti gani baina haya maneno hapa? So twende moja kwa moja katika video hii mwanzo hadi mwisho ili basi uweze kujifunza mengi pengine ulikuwa ukijiuliza ama ulikuwa huyafahamu kwa upande huu wa cyber security na hizi terminology ambazo zimekuwa zikitumika ama hawa watu ambavyo wanatofautiana. Na leo baada ya kumaliza video hii utakuwa tayari na wewe kusambaza elimu kwa watu wengine waweze kuwafahamu watu hao. So twende moja kwa moja na tuanze kwa kumwangalia mmoja kwenda mwingine. Tukianza na hacker, tuanze na neno hili maarufu hacker ambalo pengine ndilo linasikika sana huko mitaani ama sehemu mbalimbali katika platform hizi mitandao tofauti tofauti. Watu wengi wakisikia neno hacker mara moja wanadhani ni mtu mbaya anayeiba taarifa au kuweza kuvunja mifumo ya kompyuta. Lakini ukweli ni kwamba neno hacker halimaanishi ubaya ama kitu kibaya. Lakini hacker ni mtu mwenye ujuzi mkubwa wa kompyuta na teknolojia anayeweza kuchunguza, kuvumbua na kuweza kubadili mfumo wa kidigitali, iwe kwa nia nzuri au mbaya. Huyo ndo anatambulikana kama ni hacker. Kuanzia leo fahamu hivyo. Ni mtu mwenye ujuzi mkubwa wa kompyuta na teknolojia anayeweza kuchunguza, kuvumbua na kubadili mfumo wa kidigitali, iwe kwa nia nzuri au mbaya. Vyovyote vile tunamtambua kama ni hacker. Hivyo basi hacker anaweza kuwa mwema au mbaya kutegemeana na nia yake. So ukisikia hacker inawezekana ni mtu mzuri, lakini pia kuna uwezekano ni mtu mbaya. Fahamu hilo kuanzia leo. So mfano wa hacker ni kama fundi wa magari anayejua kila kitu ndani ya gari. Anaweza kulifungua, kulitengeneza au hata kuliharibu. Yote inategemea na nia yake. Nadhani utakuwa umenielewa. So hacker ni mtu ambaye ana ujuzi mkubwa sana wa kompyuta na teknolojia. Lakini cracker ni nani sasa? Cracker ni yule mtu ambaye anatumia maarifa ya kompyuta kwa nia mbaya. Huyu moja kwa moja ni mbaya. Lengo lake ni kuvunja usalama wa mifumo, kuiba taarifa, kuharibu data au kuweza kusambaza virus. Kwa kifupi, cracker ni hacker mbaya. Tunaweza kusema hivyo. Wanachofanya ni kinyume na sheria na mara nyingi wanafutwa na vyombo vya usalama wa mtandao, wanakuwa hawatambulikani na wanafungiwa kabisa. Kama walikuwa na vyeti ambavyo vinawatambulisha kama ni hacker, wanakuwa wanaondolewa kabisa katika upande ule, na sasa wanakuwa ni wale hacker wabaya ambao wanajulikana kama ni cracker. So mfano wa cracker, mtu anayevunja password, anayejaribu kulogin katika akaunti za watu wengine ili kuweza kuiba pesa au taarifa binafsi, huyo anatambulikana kama ni cracker. Lakini upande mwingine wa ethical hacker ni nani? Sasa tumalizie na ethical hacker kuweza kumtambua na tuone utofauti uliopo baina ya ethical hacker na hacker na cracker. Hapa kuna neno hili limeongezeka, ethical hacker. Kwa jina jingine anaitwa kama ni white hat hacker. Huyu ni mtaalamu wa usalama wa mtandao ambaye anafanya kazi yake kwa kufuata sheria. Kwa hiyo ethical hacker anatumia ujuzi wake kuweza kujaribu mifumo ya makampuni, mashirika au serikali ili basi kuangalia kama kuna udhaifu wowote wa kiusalama. Lengo lake ni kuweza kusaidia kuweza kuweka mifumo hiyo salama zaidi kabla ya kuweza kuvamiwa na crackers. Mfano wa ethical hacker, makampuni kama Google au Microsoft huwa wanaajiri ethical hackers ili kujaribu kuvunja mifumo yao, si kwa nia mbaya, bali ili kuweza kujua sehemu iliyo dhaifu na kuweza kutengeneza basi mapema. Wanachukuliwa, wanakusanywa hawa ethical hacker, wanaambiwa sasa tunaomba mujaribu kuingia katika mifumo yetu, mupenye katika mifumo yetu. Wakiweza kufanya hivyo, tayari unakuta ile mifumo ama yale makampuni yanajua kuna sehemu fulani fulani yenye mianya, na pia vile vile wanaweza kuwaomba hawa ethical hacker watoe pengine suggestion kipi cha kufanywa, na wataweza kufanya hicho kitu na kuweza kujilinda zaidi. Na mwisho wa siku hawa ethical hackers wanaweza hata kuishia kuajiriwa na hayo makampuni au kuweza kulipwa kiwango kikubwa cha pesa kwa kuweza kufanya hivyo, kuonyesha ile mianya ili basi cracker wasiweze kupitia katika mianya hiyo. Kwa hiyo sasa ukisikia tena maneno haya hacker, cracker, ethical hacker, fahamu kuwa hacker ni yule mtu mwenye ujuzi mkubwa wa teknolojia anayeweza kuwa mzuri au mbaya. Bado hajachagua upande. Tayari yeye anajua ujuzi mkubwa wa teknolojia na kutumia kompyuta.
Na kufanya penetration testing na masuala mengine, lakini bado yupo katika upande mzuri, tunaweza kusema hajachagua pande ya kwenda. Sasa anapochagua upande wa kwenda akaingia upande mbaya, anakuwa cracker. Cracker ni yule hacker mbaya anayevunja mifumo kinyume na sheria, na anapochagua huyu hacker kwenda upande mzuri, ndio unakuta anakuwa ethical hacker. Ni yule hacker mzuri anayesaidia kuimarisha usalama wa mifumo kwa njia halali. Tofauti kubwa iko kwenye nia na madhumuni ya kile ambacho anachokifanya hacker. Okay? So asante sana kwa kuweza kutazama video hii, natumai umeweza kutambua haya maneno ambavyo yanatumika na hawa watu wanavyotofautiana. Kama umejifunza kitu kipya, tafadhali ningekuomba like video hii, share na wengine wapate elimu ya hawa watu watatu ambao wamekuwa wakifahamika vibaya huko mitandaoni na wakieleweka vibaya. Sasa leo nimeweza kukuelewesha na kuweza kuwatambua vizuri. Hakikisha umesubscribe channel yangu ya YouTube ili kuweza kupata mafunzo na elimu kama hii siku baada ya siku katika channel yangu ya YouTube, na usisahau kuweza kushare na ndugu na marafiki waweze kujua tofauti iliyopo baina ya hacker, cracker na ethical hacker. Tuonane katika video inayofuata. Una maoni, una maswali yoyote, niulize katika sehemu ya comment, tutaweza basi kujadiliana huko. Asante sana, tukutane video nyingine.